Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Mbagala. Nadhani sura dada yetu si ngeni kwetu. Mara mwisho tuliondoka hapa alikuwa na changamoto sana katika ujauzito wake, ni kutokana pia na pesa za kliniki na pia masuala ya kujifungulia fungulia, na alikuwa ni changamoto. Lakini nashukuru Mungu kuna mtu ambaye alikuja alimtumia masuala ya nguo na masuala pia ya kwenda kuanza kliniki, na tunamshukuru Mungu pia amejifungua salama na amejifungua mtoto wa, atatuambia mwenyewe. Ngoja nisiwe mbea sana kutoa majibu ya watu, lakini nadhani yuko hapa mwenyewe. Lakini ukimuona kama hajajifungua, yani ana mwili mzuri sana. Unavyomuona hapo huwezi kujua kama ni mtu ambaye ana mtoto mchanga sasa hivi. Mashallah, mwili wake mzuri, na kwa kumpeleza peleza ameniambia amejifungua kwa njia ya kawaida, si kwa operation. Kwa mimi nitaenda kuongea naye hapa, hatujuze tangia tulivyoondoka hapa maisha yake alikuwaje mpaka yeye kwenda kujifungua. Nadhani hapa tutamsikia mwanzo mwisho jinsi anavyo tuhadisia ilikuwaje mpaka yeye kujifungua. Salamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mzima?
Mzima.
Unafurahi?
Na furaha kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitoa pale nilipo na pale nilipofikia na furaha. Na pia nawashukuru Watanzania kwa kidogo kilichokuwepo kimeniwezesha mpaka nilipofika hapa.
Ehe, nadhani watu wamekusapoti wewe umefika mpaka hapa, si ndio? Haya, sawa, hicho nikamshukuru Mungu. Hicho ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia nipende kukupa hongera kwa kujifungua salama na kujifungua mtoto ambaye mashallah, mashallah, mashallah.
Asante.
Ehe, umejifungua lini?
Nimejifungua siku ya Jumapili tarehe 8 ya mwezi wa 9 ndo nilojifungua.
Hospitali gani?
Ilikuwa ni emergency tu hapo Kizuiani.
Nadhani Kizuiani.
Hapo Kizuiani.
Ah, huu ni uzazi wako wa pili, kwa ina maana ulikuwa mzoefu katika uzazi.
Ndiyo, ni kwa mzoefu.
Na mtoto wako ulijifungua ni jinsia gani?
Wa kiume.
Wa kiume. Ana muda gani tangia umejifungua mpaka leo?
Ana hii wiki kisha ni wiki la 3.
Wiki ya 3 tangia umejifungua. Ehe, umempatia jina gani?
Anaitwa Maliki.
Maliki. Kwa nini Maliki?
Nimependa jina lenyewe zuri, nimeangalia kwenye kitabu nimelipenda.
Ushajua maana ya Maliki?
Maana yake mmiliki siku ya malipo.
Sasa unatakiwa umuite Abdul Malik.
Abdul.
Abdul Maliki.
Abdul Malik. Unajua majina ya hayo Malik ni katika majina ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo unampa hadhi ambayo si, ndio maana tunaambiwa tuwaite majina hayo watoto kwa kuanza na Abdul kwa maana ya mja. Usimuite moja kwa moja Malik.
Nimwite Abdul.
Abdul Malik.
Abdul Malik.
Abdul Maliki. Kirefu chake.
Abdul Malik. Yaani hilo ni jina full Abdul Malik. Aitwe sio Abduli. Abdul Malik.
Sawa.
Abdul Malik.
Haya.
Lakini na wewe pia utaenda kuulizia ulizia. Sisi tumekupa kwa elimu yetu tunavyojua, sawa?
Sawa,
Utaenda kuulizia ulizia bwana Maliki nini nini, utajua kila kitu, sawa?
sawa.
Japo mimi kuna watu naona wengi wanaitwa Maliki, si ndio Adamu?
Lakini yanapaswa kuwa Abdul Malik.
Sawa.
Na wewe pia utaenda kuulizia, sawa?
Sawa.
Vipi? Tangia umejifungua baba watoto vipi?
Baba watoto tangia nijifungue hatuna mawasiliano. Umeona?
Hujapiga tena simu?
Hapana.
Na hana taarifa kama umejifungua.
Taarifa hana kwa sababu hatuna mawasiliano tangu kipindi hicho.
Mpaka leo hii.
Tangu leo hii.
Na ndugu zake wanafahamu.
Ndugu zake kusema ukweli wako vijiji vya mbali, kwa mawasiliano ni vigumu sana kupata.
Na familia yako vipi? Nafahamu kama umejifungua?
Familia yangu inafahamu ndo kama vile ipo mbali. Hapa nimesaidiwa na majirani. Umeona? Kama nilikwambia uko huyo bibi wa hiari. Umeona? Kwa maana alikuwa amekuja huku, alikuwa anakaa hapo bondeni, ndo kanisaidia kamaliza, hivi sasa ameondoka Morogoro kwa mwanawe.
Kwa sasa hivi unaweza kufanya nini na nini?
Kwa sasa hivi naweza nikafanya hata biashara, naweza nikafanya.
Si umejifungua tu juzi hapa?
Na kwa baadaye hapo. Kwa baadaye.
Nataka niulize kwa sasa hivi unachoweza kufanya ni nini na nini hapa nyumbani kwako?
Kwa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi inabidi tu nitulie kwanza, nilee, niangalie mtoto kwanza, siwezi kufanya kazi kwa sababu mtoto ni mdogo. Kwa maji nateka mwenyewe.
Maji anakuchotea nani hapa?
Nateka
Kwa kazi zote za nyumbani unafanya mwenyewe.
nafanya ndio.
Hongera.
Asante.
Haya sasa. Baada ya kujifungua, nadhani mtoto wa kwanza alipojifungua, lakini maisha ya hapa kama tunajua wenyewe. Kulala na kuamka ni kuda za nani? Za Haya, amekuja mtoto mwingine sasa hapa.
Za Mwenyezi Mungu.
Umejipangaje kama mzazi? Maana kila mama ana future ya mtoto wake. Sidhani hakuna mama anayependa kumwona mtoto wake akiishi kwenye maisha ya mateso. Wewe umejipangaje kwa mtoto wako huyu ambaye sasa hivi ni mchanga na anahitaji malezi bora zaidi
Ngoja niulize swali kwanza. Kujipanga kifedha au
kwa kila kitu?
kwa kifedha wala sina. Sijajipanga kwa chochote sina, kwa maana hata kuanzia sina chochote cha kuanzia. Yaani bado napitia magumu tu. Magumu nayopitia ni makubwa sana. Bado napitia magumu.
Kwa huna mipango yoyote.
Mpango wala sina. Sina chochote wala mpango wote sina.
Na utengea umejifungua nini na nini ambacho umekipata kwa ajili ya mtoto wako mchanga?
Ambacho nilikipata sabuni waliniwezesha majirani na vinguo tu vya kumbadilisha mtoto basi. Namshukuru Mwenyezi Mungu japokuwa ni kidogo ndo kimenistiri hizi siku mbili tatu. Ona? Na nilivyojifungua, kwanza kabla sijajifungua kuna mtu alitoka huko Oman huko aliagiza watu waje kuniona, ndo aliniletea tu vitu. Umeona, utoto vitu ndo nimemalizia hizi siku ambazo ndo zilikuwa zinanisaidia kula nini, sukari, umeona? Ambayo ilikuwa ni kilo 5 kwenye sado ndo mpaka sasa hivi nakula. Kwa hiyo hata sasa hivi hata kula yangu bado ni shida tu. Naweza nikakoroga uji huo kwenye chupa ile imejaa na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku ndo nalalia huo na mtoto.
Kwa bado maisha ni magumu vile vile.
Bado napitia wakati mgumu sana.
Haya bwana, sisi tulikuja kukuona na lengo la kuja kukuona hapa, cha kwanza pia kukupa hongera na kuwajuza watu pia kwamba tayari umeshapata mtoto na mtoto wenyewe ni wa kiume. Pia hongera kwa jina hilo ambalo umempa mtoto, japo umelitoa wewe mwenyewe, japo baba hayupo, lakini umeamua ulitoe mwenyewe. Hongera sana. Lakini pia nikupe pole kwa sababu changamoto zitazidi kuongezeka. Japo anasema Mwenyezi Mungu kila mtoto na riziki yake anavyokuja, hatujui riziki ya mtoto ipo wapi, lakini pia inabidi uumize sana kichwa, upambane sana kwa ajili tu ya kuweza kumlea mtoto huyu mwingine, kwa sababu na nakusi usiongeze mwingine, si ndio?
Hapana, siwezi kuongeza mwingine. Umeona, kwa saizi siwezi kuongeza mwingine, nitalea hawa wawili. Najua akishainukia naweza nikapambana nikatafuta kazi zilipo. Na kwa wakati huu wa ulezi itakuwa ngumu sana kupata kazi. Itakuwa ni ngumu sana, umeona? Na cha kuanzia sina. Sina cha kuanzia ili niweze kupata kufanya biashara, sina. Sina chochote.
Kwani ulitamani kama ukitaka kufanya kazi ufanye kazi yako mwenyewe?
Nitamani nifanye kazi yangu mwenyewe. Nitamani.
Una uliplani chochote, labda niki mtoto wangu akifikisha muda fulani natamani nifanye biashara hii na biashara hii
Natamani nifanye biashara ya vinywaji kwa maana naweza nikaenda mule terminal nikaomba nafasi, nikalipia na nikaendelea kufanya biashara yangu ya vinywaji.
ya vinywaji?
Kwa maana mwanzoni nilikuwa nafanya ile biashara ya vinywaji, hali ikawa ngumu, ikafa. Na ilivyokufa nikakaa nyumbani, nilikuwa sina kazi yoyote, ndio nikawa naungaunga hizi kazi za nani, za kufua, kuosha vyombo kwa watu.
Ina maana hapa sasa hivi terminal kule utapaweza kufanya kazi, si ndio?
Terminal napaweza kufanya kazi kwa maana nilikuwa nishapazoea mule.
Kwa hiyo ni baada ya mtoto kufikisha muda gani ndio utaweza kufanya? Yaani kwa mipango yako ulivyopangilia.
Mimi hata sasa nikipata nabeba mtoto wangu mgongoni.
Sasa hivi mtoto mdogo sana huyu.
Sasa hivi hapana.
Utajitesa.
Sio kujitesa tu, utamtesa mtoto.
Pia mtoto utamtesa mdogo sana.
Bado kichanga sana, wiki hata mwezi hajafikisha.
Kisha hata mwezi.
Sasa nafanyaje?
40.
Ndo hali yenyewe ndo imeshabidi, nafanyaje? Kukaa siwezi. Hapa penyewe tu nili
Wewe Mamaliki hata 40 bado.
yaani haki ya Mungu ni yaani siwafichi chochote niwaambieni. Yaani kwa hali ilivyofikia natamani nibebe mtoto mgongoni niondoke. Yaani niondoke nikafanye kazi nipate hela ya kula. Siwezi. Yaani hapa tu nimekaa na plan nitoke niende wapi? Nitoke nilipokuwa nafanya kazi mara ya kwanza kule ili niweze kupata hela. Kwa maana nikikaa hivi mpaka lini? Umeona? Nibebe mtoto wangu niondoke nikatafute kazi nifanye.
Na mchanga hivi hivi.
Sasa nafanyaje? Ndo hali imeshabidi. Nifanye nini? Sina cha kufanya, sina chochote. Umeona? Yaani sina budi. Nawaambia hapa. Yaani natamani nibebe mtoto wangu mgongoni nikatafute kazi nifanye. Kuna huyo mama ambaye anaweza kanibeba jinsi nilivyo. Nipo hapo rangi tatu. Naweza ni kwa kuwa ni sehemu ya ni fence kama hivi. Unafanya kazi zako ndani kwa ndani, unaangalia mtoto wako, unatoka umekula hapo na hela utapewa. Umeona?
Sasa mtoto wako mwingine huyu
Huyu mtoto naweza nikamwachia hata huyu dada yuko hapa akabaki naye, nikipata naweza nikampa kahela akabaki naye. Kama anamwangalia.
utamwangalia.
Kwa maana pale nikisema naanza asubuhi mpaka jioni shilingi 2000, nikimpa buku ningebaki na buku hamna shida.
Siku nzima unapewa 2000.
Ndiyo 2000.
Na pale unafanya kazi gani?
2000. Kuosha vyombo, kusafisha mazingira ya ndani, yani kazi za ndani kwa ujumla.
Lakini kula kila kitu hapo.
Unakula kila kitu. Unakula. Mida ya jioni unarudi nyumbani. Yani ni kazi za ndani day za day kwenda na kurudi.
Pole sana. Cha kwanza mimi nakuombea kwa Mungu. Huenda watu watatokea kukusapoti kwa chochote kitu, unaweza kupata hata pesa ya kula, lakini pia kikubwa kwa sasa hivi usijipe stress sana, kwa sababu sasa bado mtoto wako mdogo sana.
Yani ningesema nijipe stress, na hapa nilipo msinge nikuta ningekuwa nimeshaisha. Ningekuwa nimeshaisha kabisa, lakini nikisema nijipe stress, kwanza nitaumwa pressure. Nashindwa hata kumwangalia mtoto wangu. Nimeamua niweke stress pembeni. Na kilichonipa niache stress, yule jamaa, yule mtu aliyetoka Oman kule alinipa vitu vidogo ambavyo mawazo akapungua. Na kula kula, unaona, na kijela kidogo ambacho kilinisikiza hizi siku tatu zilizokuwepo nyuma huko.
Kula kula.
Umeona? Ndio zilizonisaidia nikaacha stress. Na hapa nilipofika tu ni Mwenyezi Mungu namshukuru. Namshukuru kwa Mungu yote tu, namshukuru Mwenyezi Mungu nilipofikia.
Sawa, hakuna shida. Sisi lengo letu tulikuwa tunakuja kukuona, lakini pia kumuona mtoto, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama tumkuta yuko salama, lakini pia naamini watu wamekusikia hapa. Haswa kikubwa haswa ambacho unachokihitaji kwako ni support kwa watu. Jamani, tumsaidie dada yetu huyu. Kwa sasa hivi amejifungua mtoto, lakini hajui ni nini chochote ambacho kinafuata kwa mtoto wake huyu. Ina maana future yote hakuna mbeleni. Anachotegemea ni kazi, hata hela kula ni shida, anashindia uji yeye na mtoto wake mwingine ule mwingine wa kiume, nadhani mnamfahamu. Lakini tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport dada huyu, mradi tu aweze kupata chochote kitu kwa muda huu ambaye amejifungua mpaka atakapotimiza miezi kama mtoto ana miezi 3 au 4 hivi ataenda kufanya kazi. Lakini kwa sasa hivi tukipata kama mtu apate pesa, akaambia bwana Fabi, mchukulie vyakula vya ndani, mchukulie na nguo za mtoto, itakuwa ni vizuri sana kwa ajili tu ya kuweza kumsupport dada huyu na mtoto wake, mradi aweze kuvutavuta muda kidogo mpaka mtoto atakapo kuwa kidogo amekuwa vizuri, ambao anaweza kutoka naye sehemu yoyote akaenda kafanya kazi, inakuwa ni vizuri sana kuliko na mtoto mdogo sasa hivi ana wiki sijui 2 sasa hivi, kwa hiyo wiki 3 sasa hivi anazo. Kwa hiyo haifai hata kwenda kufanya kazi, lakini anakwambia atafanyaje, kwa sababu asipoenda kufanya kazi atashindia uji kila siku. Kwa hiyo ndo hicho. Kwa hiyo sisi tunawaomba nyie ambao mnatazama hapa kupitia DTV tuendelee kumsupport mtoto huyu malaika wa Mungu, lakini pia tumsupport mama yake kwa ajili tu ya vitu vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya mtoto wake. Sasa naruhusiwa kumshika Maliki? Naruhusiwa kumshika Maliki au tunamshika na pesa?
Unaruhusiwa? Unaruhusiwa. Hamna bwana.
Jamani, ngoja tumshike.
Namshika mimi kwa niaba ya watu wote.
Aya.
Maliki, Maliki. Naweza kushika mtoto au na nani? Bwana mimi Maliki simshiki bure, namshika na pesa, sawa? Maliki, mama akikuibia utaniambia pesa zako. Sawa, fungua basi uone. Chukua hizi hapa pesa zako. Fungua basi uone pesa zako. Ah, weka hapa. Usianze kulia. Ah. Mchukue. Mchukue.
Amejua kubembeleza mtoto.
Mchukue basi. Ah, nenda kwa mama. Jamani, kulea napo ni shida. Kumbe ni kazi kama kazi nyingine. Sasa mama, si tunaondoka.
Aya, asanteni kwa kuniunga mkono. Mungu awabariki sana. Unaona, na pia hapa nilichowaitia hapa kwa kile kidogo cha mwanzo, nawashukuru sana Watanzania kwa kunifikisha hapa. Pasipo nyinyi nisingefika hapa nilipo. Kwa nawashukuru sana Watanzania, muendelee hivyo hivyo na moyo huo huo. Mungu awabariki. Amina.
Mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia Mama Maliki, lakini kikubwa ambacho amekiongea hapa dada yetu ni kutokana na hali ya maisha ambayo anaishi hapa na mtoto wake, lakini pia na familia, lakini mazingira ndani mnayaona nyewe wenyewe, mnaona kama unaona hapa ndo anapolala yeye na watoto wake wengine, lakini chumba kenyewe hiki ndo kama unakiona hivi jinsi kilivyo, ndo hiki chumba chenyewe kilivyo. Hali humu ndani joto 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 kweli, mtoto mwenyewe sasa hivi jasho kama lote. Lakini pia jitahidi kununua kofia nyingine ya mtoto, asiwe na kofia moja, ina maana ukifua moja na nina soksi pia, awe hata na soksi pia mbili hivi zipo.
Zenyewe zipo.
Basi ujitahidi vitu hivyo, kofia basi ununue nyingine moja kwa ajili tu ya kumwekea kwa ajili ya baridi, sawa? Haya, mimi jamani mtazamaji wa DTV, namba yetu ya dada yetu iko hapo chini. Ukiamua kumsupport chochote kwa 1000 2000, msupport, iko hapo chini. Na kupitia DTV naitwa Fabian Kisaka. Till next time,